UMURAGE TV.
Mimi kwa majina ni Mukiza Zabinesha Gadi, meya wa commune ya Minembwe au mtaa wa Minembwe.
Asante. Tumesikia kwamba mlikuwa ndani ya kikao kwenye mtaa wa Minembwe. Lengo la kikao hiki ilikuwa ni nini?
Kama kawaida ni kikao au shauri ya usalama, ilikuwa juu ya usalama. Unajua hali ambayo inakuwa na siku nyingi kiasi, mashambulizi, bwizi ya mangombe, watu kufa, hiyo yote tulikuwa tukiangalia pamoja na FARDC, polisi na wa notable. Ni ilikuwa hiyo kwa sababu naona malalamiko, shida, huzuni nyingi sana. Samedi hii siku ya sita ambayo imeisha, kuna ng'ombe ambazo zilienda sehemu za pale kwa Sekaganda, mbele kidogo kuna zingine zilienda
Masha.
hapa Masha Nyabibugu, mbele kidogo kuna ngine zilienda Kawela, mbele kidogo kuna ngine zinaenda Monyi. Donc kila siku kila siku 200, 100, 50 ngapi. Alors hiyo njo tulikuwa tunajiuliza swala hii shida hii inaweza kuisha namna gani? Shida ni nini? Problème iko wapi? Wakati tuko na jeshi ya taifa, wakati kuna polisi tu, sasa problème inakuwa nini? Ni hiyo tulikuwa tunaangalia pamoja kusudi tuone nini tunaweza fanya ili mambo yaende vizuri.
Ndiyo, wakati mlikuwa mkijadiliana kuhusu mambo fulani fulani za mavurugu, vita, kuporwa kwa mali ya raia ya Minembwe, mmekuta shida ambayo inatuma hii mangombe kwenda ndani ya maakse tofauti ya Minembwe. Shida ni nini? Na Minembwe kunasemewa kwamba kuna jeshi la taifa ambalo linazunguka milima mirefu ya Minembwe. Shida ni nini ambayo inatuma ngombe hizi zinaendelea kuibiwa?
Shida ni mambo mengi, lakini tuliona shida ni hii kuleta jeshi wengi wanakaa hapa Minembwe pamoja na civilian kabila moja ng'ambo moja, tuseme zaidi Wanyamulenge na Bamushi njo benye wanakuwa hapa Minembwe, lakini kabila zingine Wafulero, Wabembe, Wanyindu wenyewe wanakuwa sehemu za West Lulenge, wengine wanakuwa Rugezi wapi. Kwa nini FARDC haideploy kule, haitume wanajeshi kule? Na hapo kuna kitu ambacho haikukwenda mzuri, na ni hiyo recommandation ya leo tuliambia wakuu wa jeshi wasogeze, kwa sababu wale nao ni Wakongomani, lazima wanajeshi waende kule. Wakienda kule watasababisha, wataona nani anachokoza mwenzake, nani anakuya kuiba mwenzake, nani anakuya kutega mwenzake. Wa FARDC watashuhudia na eneo sécurisée itakuwa kubwa. Hiyo ni kitu ambayo tumesema.
Lakini burgomestre wa komine ya Minembwe, vikao kama na hivi vinaendelea kuripotiwa pa Minembwe, ndani ya mtaa wa Minembwe kila mara, lakini mnaona kwamba haya yote mnayoambia jeshi la taifa, kuna yale ambayo wanageuza ili warudishe amani au wasikilize raia wa Minembwe.
Hiyo ilikuwa shauri kubwa sana, ikamata karibu journée mzima tuko tunazungumza, na problème ni pale pale. FARDC kwa namba ya watu ni wanaenea, ni wengi sana, brigade mzima iko hapa Minembwe, vifaa wanavyo. Na tunajua historia ya Majimaji. Majimaji haiwezi kupiga FARDC, na ni hapo tuko tunawaambia mutie utashi, mtake, mpige hao wote vikundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume ya sheria, wapige, na raia wa kawaida watapata usalama.
Donc wameandika marecommandations zote. Peut-être kwa hii shauri tusubirie tuone chenye kitabadilika.
Muna ujumbe gani wa kutolea raia wa Minembwe na hata watu ambao wanatusikia, gouvernement ya DRC na hata wa diaspora wanatusikia?
Ujumbe ni mfupi. Ujumbe wetu ni kusema kwamba watu wote sisi tunahitaji amani. Kama ngazi za serikali wanatusikia, Minembwe tunahitaji amani. Minembwe hatupendi vita na hatuko nyuma ya vita, tunapenda amani. Tumeisha choka sana. Kwa hiyo serikali yetu itusaidie, ilete hiyo amani, iimpose amani kwa raia wote, makabila zote wajue hiyo. Wenye wako hapa Minembwe, tuko mambo mengine ya ujenzi, ya maendeleo, hatuna haja ya vita hata siku moja.
Asante mkuu wa komuni, tunakushukuru.
Merci.
Kade, kiongozi wa shirika la raia pa Minembwe.
Ndiyo, mlikuwa ndani ya kikao cha usalama leo pa Minembwe, ndani ya mtaa wa Minembwe. Lengo la kikao hiki ilikuwa ni nini?
Ni kikao cha kawaida ya ani, kumekuwa na mpango wa kwamba kila juma tukuwe tunakutana ngazi husika, viongozi wa kiraia na wa kijeshi, ili tuweze kuangalia namna gani eneo inasimama kwa juma hilo. Ndio maana tumekuwa kwa kikao ya leo kujaribu kuangalia hali ya kiusalama inasimama namna gani kwa leo.
Sasa mmekuta hali ya usalama ikoje kwa leo, mkiangalia ndani ya juma ambazo zimepita na kwa leo, nini mmekuta ni shida sana kwa leo?
Imeonekana kwamba usalama sio mzuri kwa eneo ya Minembwe kwa sababu kwa maakse karibuni 8, akse moja ndiyo imepana ripoti nzuri, akse ya Kakenge, lakini akse zingine yaani ukiangalia Kalingi, Kawela, Kivumu, Monyi, Kabingo, Masha, hapo nasema pia akse ambayo imeonyesha usalama ni ya Kakangara na Kakenge. Hapo ndiko hakuna vurugu kwa sasa, lakini akse zingine zote viongozi wa asili wa eneo walipana ripoti kwamba kuna usalama mdogo unaosababishwa na majimaji ambao wanavamia eneo hizo na kupenya na kuua watu pia na kuiba mali ya raia.
Ndiyo, ndani ya kikao hiki unasema kwamba ni nyinyi shirika la raia na ngazi husika za usalama zote za hapa Minembwe, mkiwemo na jeshi la taifa, lakini pale kwenye kuko vurugu ambayo inaonekana ndani ya maaksi ambayo unasema, kwa nini jeshi la taifa haliwezi likamaliza mavurugu hizo?
Kwanza nikosoe kwamba mimi nilikuwa ndani ya kikao, lakini hata uongozi wa hapa commune ili kiongozi burgomestre na ngazi zote husika zilikuwa pale. Bo, kufuatana na swali lako unauliza, jeshi limelaumiwa sana kuona kwamba linatumika kwa hali ya uregevu na kuweza kuachilia majimaji waingie na wafanye gisi wanavyotaka na warudie bila kufuatiliwa. Hiyo kabisa imeonekana na wahudhuriaji wa kikao waliweza kulaumu ana kwa ana bila kupita pembeni viongozi wa jeshi ambao walikuwa hapo na kuwaambia kwamba ikiwa kuna usalama mdogo ni ninyi ndio mnasababisha, kwa sababu hamfanyi kazi yenu kama inavyostahili.
Wakati mlimaliza kusema maneno hayo, jeshi la taifa, mkuu wa jeshi la taifa amejibu kuhusu swali hiyo.
Jeshi limejibu kwamba linajaribu kufuatilia na wanasema kwamba wataenda kujitahidi kufuatana na malalamiko hayo, wataenda kuketi na kujifunza mbinu za kuweza kupiganisha huo usalama mdogo. Ndio gisi walisema.
Lakini mangombe za raia zimeendelea kunyang'anyiwa ndani ya maakse tofauti ya Minembwe na jeshi la taifa liko hapo. Unaona kwamba jeshi la taifa kuna lile ambalo linafanya ili lisaidie raia wa Minembwe kurudisha mali zao.
Hapana, hakuna kazi jeshi imeishaonesha ya kurudisha usalama kwa eneo ili watu wakae na mali yao kwa utulivu. Hiyo ndiyo maana tulilaumu sana na tukasema jeshi haingepashwa kukaa hapa Madegu Center na itulie kama vile raia wangepashwa kwenda huko pembezoni katika vitongoji vya Minembwe ili Huyu adui ambaye anapenya na kuingia asipate tena na njia ya kuingia. Kwa nini jeshi haliwezi kafunga njia hizo? Ndio tumepana recommendation kwamba wanajeshi ambao wanapatikana kwa wingi hapa ndani Minembwe Center wangeweza hata kushushwa ngambo za huko ili waweze kurudisha, kuzuia ile vitendo vya majimaji kuingia ndani ya Minembwe.
Mna ujumbe wa kutolea raia wa Minembwe na hata watu ambao wanatufuata kwenye redio Umurage?
Raia wa Minembwe ni kwamba waendelee kutulia, wasibabaike kwa sababu wao wenyewe wanapaswa kujiaminia. Hiyo ni ya kwanza. Neno la pili ni kwamba serikali yote ya juu inapaswa ijue habari hizi na kuweza kuchukua mbinu fulani. Ndio maana ripoti zitapandishwa kwa ngazi za juu ili tuone kama viongozi wa serikali kwa ngazi za juu wanaweza kutusaidia kwa shida hilo. Watu ambao wanatufuata kwa nje wakiwa mbali ya eneo hii, ni kuendelea kutusaidia kutetea eneo hii kwa mashirika na kwa nchi mbalimbali ili nasi kwa eneo ya milima mirefu tupate utulivu.
Kiongozi wa shirika la raia pa Minembwe, tunakushukuru.
Asante sana.
Umurage TV.